Kama ambavyo sisi hukujuza kuwa Uhondo TV iko hapa kwa ajili ya kukita nanga zake maeneo mbalimbali ya dunia ili kukusogezea, kukujuza na kukupasha taarifa ya yale yote ambayo yanajiri kutokea maeneo mbalimbali duniani. Mimi ni Leonia Donald, na huko nchini Korea Kusini imepitisha sheria mpya ambayo inalenga kukomesha uchinjaji na usambazaji wa mbwa kwa ajili ya nyama yao ifikapo mwaka 2027. Sheria hiyo inalenga kukomesha tabia ya karne nyingi ya kula nyama ya mbwa. Nyama ya mbwa imekosa kupendwa na watu wengi katika miongo michache iliyopita. Vijana hasa huiepuka. Chini ya sheria ya kufuga au kuchinja mbwa kwa ajili ya kuliwa kutapigwa marufuku. Vilevile kusambaza au kuuza nyama ya mbwa. Wale watakaopatikana na hatia ya kufanya hivyo wanaweza kupelekwa jela. Wale wanaochinja mbwa wanaweza kufungwa jela miaka 3, huku wale wanaofuga mbwa kwa ajili ya nyama au kuuza nyama ya mbwa wanaweza kutumikia kifungo cha miaka 2. Hata hivyo, ulaji wa nyama ya mbwa yenyewe hautakuwa kinyume cha sheria. Sheria hiyo mpya itaanza kutumika katika muda wa miaka 3 na kuwapa wakulima na wamiliki wa migahawa muda wa kutafuta vyanzo mbadala vya ajira na mapato. Watalazimika kuwasilisha mpango wa kumaliza biashara zao kwa mamlaka zao za mitaa. Serikali imeahidi kusaidia kikamilifu wakulima wa nyama ya mbwa, wachinjaji na wamiliki wa mikahawa ambao biashara zao zitalazimika kufungwa, ingawa maelezo ya iwapo fidia itatolewa bado hayajafanyiwa kazi. Kulingana na takwimu za serikali, Korea Kusini ilikuwa na karibu mikahawa 1,600 ya nyama ya mbwa, mashamba 1,150 ya mbwa mnamo mwaka 2023. Lakini kitoweo cha mbwa kinachoitwa Boshintang kitachukuliwa kuwa kitamu miongoni mwa baadhi ya Wakorea Kusini wenye umri wa juu, lakini nyama hiyo si maarufu tena kwa vijana. Kwa taarifa hizi na zingine nyingi, endelea kukaa hapo karibu na Uhondo Online TV. Pia usisahau kusubscribe, like, comment na share channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.